Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kwa kufiwa na mama yetu mpendwa sana, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya mawaziri wengi ambao wamenituma jana nilipotoka bungeni nitoe salamu za pole. Wengi wao wangependa sana kufika leo hii kwa pamoja na nyie katika msiba huu, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Lakini vile vile kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ngorongoro na jimbo langu ambao wengi wao wamehudhuria vile vile mazishi haya, tunapenda kutoa salamu zetu za pole. Kwa kawaida katika msiba kama huu, kwa vyote vile tunachoweza kutoa ni pole. Mimi sikubahatika kumuona kwa macho yangu marehemu, lakini Mungu amenisaidia kumfahamu kupitia kwa kijana yake mpendwa sana Mrisho Gambo, kiongozi wetu wa mkoa. Kwa namna nilivyomuona ni kama nimeona taswira ya marehemu. Nimeona busara, nimeona upendo, nimeona uzalendo, nimeona ubunifu. Alipozungumza mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amemaliza kila kitu, kwa sababu kama unaongelea kuhusu upendo aliokuwa nao mkuu wa mkoa wetu kwa mama yake mzazi, nafikiri kila mtu alikuwa anafahamu. Ilikuwa imeandikwa kila mahali, kila wakati alizungumzia mama yake, alivyomlea, alivyompenda, alivyoweza kuuza uji mpaka akasoma. Mungu yeye amemtaka zaidi, tulimtaka sisi zaidi. Hatuwezi tukamrudisha, ni mapenzi ya Mungu. Lakini angalau kuna mmoja ambaye Mungu amekujalia, alikupa nafasi ya kuongea naye. Mama alikuaga, uliniambia dakika chache kabla hajafariki, uliongea naye na akakuaga. Hayo ndio mapenzi makubwa ambayo yanaweza yakatokea kati ya mfiwa na yule anayefariki. Umeweza kumwaga mama, tunaendelea kuombea, na hakika yale ambaye mama alikuonyesha, amekuwezesha kuwa nayo, utaendelea kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo wote niwape pole sana.
Tunajua mapigo, tunajua huzuni, tunajua fadhaa, tunajua mfadhaiko ulionayo Bwana Gambo, lakini sisi tunajua Wakristo na hata Waislamu watanisaidia kwamba mama yetu leo kwa Wakristo amepumzika miguuni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kazi ya heshima aliyofanya katika nchi hii, tunajua kazi kubwa aliyofanya kukulea, kukutunza na kuhakikisha leo unafika hapa ulipo. Sisi kama madiwani wote tunasema kwamba tunakupa pole sana. Tunakupa pole baba yetu Mzee Gambo. Tunajua nyakati unazozipitia, tunajua ugumu wa kwamba umeishi na mtu maisha yote hayo, miaka yote karibu 40 na, lakini leo utaanza kuishi peke yako. Sisi Wakristo tunasema Mungu
Mungu hajakuacha peke
yako. Tunasema yuko Mungu wa wajane, yuko Mungu wa yatima.